Kila namba 10 ukimleta lazima asikufurahishe mwana Simba.
Kwa nini?
Kila namba 10 aliyokuja Simba lazima asikufurahishe. Kaja Maema hajakufurahisha, uongo kweli? Kaja huyu au akaondoka hajakufurahisha kwenye faulo, kwenye faulo na penalty.
Hatufurahisha. Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Umemwona Chama Saudi si mzee huyu? Nakupa miezi miwili tutamuimba Chama uwanja mzima. Mimi nakwambia.
Oh.
Mayai mimi na hapa mimi naomba mchezo.
Sawa, sawa, sawa.
Chama sikarudi.
Mandala, Mandala, Mandala.
Chama sikarudi. Uwanja umeona huu?
Nisikilize.
Kuna mtu hapa.
Wewe Mandala, eti Mandala, penalty na ufundi.
Chama cha
Haina ufundi.
Haina ufundi.
Sasa kwani mnamlaumu Kibu?
Mimi simlaumu. Kiujumla simlaumu Kibu.
Au sio?
Kibu.
Mimi namlaumu, kwa nini haitake?
Kwa nini haitaki si mchezaji?
Chama kutaka. Chama alienda kumfunga Ongera afunge, au sio? Kama
Na ndio sifa namba 10. Namba 10 sifa yake ya kwanza yeye kufunga ni option ya mwisho. Sifa namba 10 kutoa nafasi. Namba 10 wengine hao wanafeli kwa sababu nao wana uchu wa kufunga. Au unakumbuka kule Zanzibar ilikuwa mechi kwa goli la wazi, anakimbilia kufunga kapiga nje, unakumbuka? Akakopa mwamba Lusaka pa kwanza angefinya angetaka. Hapa angetoa haya hiyo shindwa wewe.
Bwana, kwenye hii timu sasa hivi umesikia eh? Kwa namna timu yetu ilivyokuwa, Kibu anatukaba.
Kibu.
Sasa amekuja.
Sasa amekuja. Watu amekuja.
Kama kawaida.
Jana
Ya.
Lemba.
Liemba umeona? Yule Liemba kama mmesahau wana Simba.
Bungeni nilitoka nimekuja leo.
Lakini yule
Ngoja, niache.
Wamekuja ndege ya usiku.
Yule Liemba kama wana Simba mmesahau. Walikuja Kongo Brazzaville na Taifa Star. Na ndio mchezaji aliyotusumbua na Liemba.
Ila sasa
Ni hamna ila nisikilize. Yule umemwona?
Mimi
Baada ya kuondoka Mayele namba 9 Tanzania, haijawahi kuja mchezaji mwingine zaidi ndio huyu sasa.
nisikilize. Sawa. Mimi sikatai.
huyo si mchezaji wa mashabiki.
Yule kaja.
Mimi sikatai.
Akicheza vizuri wa kwetu.
Yule!
Vizuri wa viongozi.
Yule mimi yule mchezaji nilioletwa na
Yule kashakuja.
Akicheza vizuri.
Jairuti. Mchezaji nilioletwa na Jairuti. Nampa big up sana Jairuti.
Big up hujamuona uwanjani wewe.
Mzuri, nimemfuatilia
Chengine nisikilize.
Wewe mchezaji uwanjani bwana.
mzuri.
Chengine hivi, chengine. Kitu msokijua, umeona kuna watoto leo nimewasikia kule kaburi moja. Wanadai fedha wengi wa Simba wamenunuliwa na mwenyekiti wa Simba. Nisikilize.
Sawa.
Wanadai kwamba wamenunuliwa, wameitwa sini na nini. Shida sio kuitwa. Shida timu yetu ina matatizo.
Nikiwa na mimi nipo ndani.
Nisikilize, timu yetu ina nini?
Ndio.
Ina matatizo. Hatujui mganga mchawi nani, kama Mangungu, basi Tiageni, basi hatumjui nani mwenye shida Simba. Lakini ukiangalia timu inasajili wachezaji wazuri. Kazi ya viongozi ni nini tujiulize? Kazi ya viongozi kuleta wachezaji wazuri na kulipa mishahara ya wachezaji.
Safi.
Je, kuna mchezaji anadai mshahara?
Hamna.
Wachezaji wanakuja wazuri hawaji?
Wanakuja.
Shida ya Simba nini?
Shida
Umeelewa? Tulia sasa. Kwa hiyo sisi ndio maana watu walivyoitwa bwana njoo tukatwe nini? Watu sasa hivi wamekubali tukagundua kitu kimoja, sisi tunachofeli Simba. Umeona tunafanya biashara vidogo kwenye media ile. Si Mangungu kafanya hiki, si Dr. Mo kafanya hiki, si kama kumbe ni kosa kubwa sisi tunalifanya. Wenzetu Yanga wana matatizo zaidi yetu sisi, lakini wakuta wanafanya vipi?